Kwanza utatuambia majina yako, lakini mmepoteza goli 1-0 dhidi ya Cameroon. Labda ilikuwa game aina gani?
Ilikuwa game nzuri na ilikuwa ni game timu.
Majina yako?
Jina langu ni Warren Shebi na ni Mrundi lakini naishi Uingereza. Nimekuja kupata timu ya national team ya Burundi na mimi ni shabiki wa national team ya Burundi.
Ndio, mmepoteza dhidi ya Cameroon.
Haya. Tumepoteza jina la Cameroon kwa sababu game, kwa kusema ukweli, game hii ingekuwa game ya Burundi au game ya Cameroon. Kwa sababu timu zote zilikuwa na opportunities, lakini Cameroon wameshinda ile experience ya kuchukua opportunities zao. Na kwa uzoefu wao wa michezo kama hii, na ndio maana wametushinda kwa leo. Lakini wa vijana wa Burundi wamejitahidi, wamejitahidi sana.
Unafikiri Cameroon walikuwa bora wapi?
Cameroon walikuwa bora sehemu zote. Cameroon walikuwa bora nyuma, katikati na mbele pia. Alafu kitu wanachotuzidia organization. Organization ndio wametuzidia, na lakini Burundi ni timu ndogo na tungali tunajifunza. Kidogo kidogo tutafika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Umesema kwamba wewe ulikuwa Uingereza, labda ulikuwa unafanya nini huko, na labda tujuze kidogo sasa ambao hatujui.
Mimi ni maarufu Burundi na ni maarufu pia Uingereza. Sehemu naishi sehemu inaitwa Portsmouth. Niko fitness trainer au physical trainer wa wachezaji. Na ndio kazi ninayofanya Uingereza.
Labda kwa Tanzania hujaona ona kidogo hata mchezaji mmoja kumpeleka huko.
Na hapa niko nafanya kazi. Leo nimeonana na timu ya Azam na inshallah tutafanya kazi nyingi. Nimekuja na mshikaji wangu is a football consultant. Tunatembea tembea Afrika, tunatazama wachezaji walio bora kusema tusaidizane kuona jinsi tunaweza kusukuma wachezaji wa Afrika kwenda kucheza mbele.
Simba, Yanga, hujaona mchezaji yoyote pale?
Simba naizoea sana. Saido Ntibazonkiza alikuwa ni mwanafunzi wangu. Na pia nafuatilia mpira hapa Tanzania, na kwa uwezo wa Mungu inshallah tutafanya kazi njema hapa na tutapata wachezaji kwa kupeleka kwenda kuchezea nje nchi za Ulaya au zingine bara za Afrika.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Okay, asante.
Au vipi?